Hii ni K-News habari.
Ni wakati mwafaka, sio kwa wakati ule ambao tunasema vijana ni taifa la kesho. Sasa hivi ni vijana wa taifa la kesho, lakini wakianza na leo. Kwa hiyo nimechukua fomu leo na nitairejesha kuomba ridhaa ya chama changu. Pamoja na hayo, ninatambua dhahiri kabisa pasipo na shaka kwamba kuna jukumu kubwa mbele yangu endapo nitapewa ridhaa na vikao kuweza kugombea. Kuna majukumu ya kufanya. Jukumu la kwanza na la msingi ni kusababisha kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakuwa imara ndani ya mkoa wetu, imara kiitikadi, kupata nguvu ya wanachama. Maana chama chochote cha siasa ni watu. Tunahitaji watu zaidi ya milioni 2.9 wa mkoa wa Mbeya, tunatamani wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Na ili waweze kufanya hivyo, na sababu nyingi zipo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali, miradi mingi imefanywa kwenye mkoa wetu, mabilioni ya shilingi yanakuja ndani ya mkoa wetu kwa ajili ya elimu bure, pesa zinakuja kwa ajili ya afya, na juzi tumejengewa tu hospitali ya rufaa ya wanawake kubwa. Serikali ya Mama Samia imeleta pesa kupitia Chama cha Mapinduzi. Mradi mkubwa wa maji wa bilioni takriban 50 kutoka Kiwila unaanza kujengwa. Tumepewa zaidi ya kilomita 36 za barabara njia 4 kwenye mji wetu wa Mbeya. Mabilioni ya shilingi yanakuja hapa. Sasa tutulie, tuache chama chetu kiharibike? Tunapaswa tupatikane vijana wa kuweza kusema, kusimamia na kuhakikisha maisha ya Watanzania wanaoishi Mbeya wanaendelea vizuri. Wazee, vijana, kokote kule walipo tutawafikia. Basi hiyo ni moja ya dhima iliyonituma, kwamba bahati nzuri mdomo wa kusema ninao. Chama cha Mapinduzi kimetusomesha vijana na serikali yake wametusomesha, ufahamu upo, kufanya kazi tunayo, wana Mbeya hawana mashaka na mimi. Kwa hiyo leo natumia fursa hii kuambia wana CCM mkoa wa Mbeya, wilaya zake zote, Kyela, Rungwe na halmashauri zake, Mbarali, Chunya, Mbeya vijijini na Mbeya mjini, kwamba kijana wenu Amani Lugila Kajuna nimejitokeza. Ninawaomba endapo chama kitanipa fursa ya kufika kwenye mkutano wa uchaguzi na wakaona jina langu, wanichague. Sitowaangusha na sina historia ya kuangusha. Nitahakikisha chama kiko imara. Lakini jukumu kubwa la chama chochote cha siasa ni kushinda dola. Hatuna biashara nyingine. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na Tanzania nzima, hatuna biashara nyingine zaidi ya kushinda dola. Na CCM ina hali, ina nia, ina uwezo na utayari wa kuendelea kushinda dola, na Watanzania wanaiamini. Kwa hiyo mimi nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, nitahakikisha baada ya kuchaguliwa, nitahakikisha mimi na viongozi wenzangu waliopo tayari tunakaa, tunaweka mikakati ya kuhakikisha chaguzi za serikali za mitaa kuanzia mwakani tunashinda kwa kishindo. Hiyo kazi tayari nimeshawahi kushiriki kuifanya nikiwa mwenyekiti wa vijana, na nilifanya kazi hiyo kwa moyo wote, kwa hali yote, na wana Mbeya ni mashahidi. Hakuna kata ambayo sikufika kipindi hicho, mkoa mzima ukiwa unaenda mpaka umeunganika na mkoa wa Songwe. Nilipita kata zote. Jasho langu liko kwenye kata zote za mkoa wa Mbeya, kwenye wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Tulifanya kazi nzuri sana na ninawashukuru sana wana Mbeya. Hatukubagua kwamba huyu ni wa chama fulani. Tunapopata madaraka tayari ya Chama cha Mapinduzi, tunaenda kuhudumia jamii ya Watanzania, kwa sababu tunahitaji wana CCM wengi, Watanzania wote, wana Mbeya wote wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kina viongozi thabiti. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba serikali za mitaa mwakani tunashinda kwa kishindo.
Hii ni K-News habari.